Yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama hapa jijini Mbeya na tunakwenda katika mchezo muhimu sana kwetu sisi, kwa maana kwamba tumetoka kucheza mechi mfululizo. Tumecheza mechi dhidi ya Fountain Gate na tukapata sare ya kutokufungana. Hayakuwa matokeo mazuri kwa upande wetu, kwa sababu siku zote unajua timu bora huwa haisare mechi mara mbili. Tulisare mechi na Kengold alafu tukaenda kusare mechi kesho, mechi ngumu. Tunacheza na timu ambayo haina furaha kwenye ligi kwa sababu wapo chini, lakini Tabora, Mwenyezi Mungu ni mwema, tupo katika nafasi ya 5 na tunajua namna ambavyo Prisons watakuja kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba wanatoboa dhidi ya Tabora. Lakini ninachopenda kuambia mashabiki zetu ni kwamba chini ya kocha wetu mkuu Anset Makiadi, Tabora imekuwa na nguvu sana na imekuwa na ubora sana. Nafikiri sasa hivi ukizungumza katika zile timu maarufu na timu ambazo zinapendwa na watu, huwezi kuacha kuitaja Tabora United. Nafikiri Tabora ndio timu namba 1 kwa sasa ambayo inapendwa na kufuatiliwa na kila mmoja. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuzidi kuwapa furaha mashabiki zetu, lakini pia kuendelea kushawishi watu waweze kuzidi kuifuatilia zaidi Tabora, na kwa kufanya hivyo hawawezi tu kufuatilia kwa miujiza, na badala yake ili waendelee kufuatilia zaidi lazima tupate matukio mazuri. Na Tabora sisi kushinda ugenini sio story, ila tusiposhinda lazima watu watauliza kwa nini Tabora hamjapata alama 3 katika mechi ya ugenini, kwa sababu ni kitu ambacho kishazoeleka. Tumeshinda mechi nyingi sana ugenini. Kwa hiyo kwamba nyuki hakumbatiwi wala hapigi busu, aidha tupo ugenini ama tuko nyumbani. Kwa hiyo nachowaambia kesho tuwe tayari kwa ajili ya kupata furaha. Naamini tunahitaji tuwaambie Tanzania Prisons kwamba this is Tabora United, tupo ligi kuu msimu wa pili. Kwa hiyo tunahitaji kuendeleza kuonyesha ushindani zaidi, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu. Wana Tabora, wana Mboka Manyema, wajukuu wa Chifu Isike na Chifu Mirambo, kesho tunakwenda kupata alama 3 dhidi ya Tanzania. Tunahitaji kwenda kushiriki mataifa msimu ujao. Kwa hiyo tutakwenda kupambana ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo Tabora tumekutana nayo katika michezo ambayo imepita. Na hatutaki kutumia defense mechanism ya ratiba kwa sababu sisi ni Wanyamwezi. Yaani hata kama tukicheza sasa hivi, tukiambiwa kesho asubuhi tunatakiwa tucheze mechi, sisi matokeo tutapata. Tusipopata pointi 3 tutapata pointi 1. Na ndio maana nimekuambia Fountain wenyewe wanashangilia kupata pointi 1 dhidi ya Tabora, kwa Tabora United. Kengold wanafurahia kupata pointi 1 kwa Tabora United. Hata Prison wenyewe pia kesho wakipata hata sare watafanya sherehe, kwa sababu huwezi kucheza na Tabora ukatoka salama. Ushanielewa sijui? Yaani Tabora sisi ni Al Ahly ya Tabora. Kwa hiyo ndio maana nakwambia siku hizi timu zikitoka sare na Simba na Yanga huwa zinashangilia. Sisi Tabora tukitoka sasa hivi sare na Simba na Yanga huwa tunalia. Sisi tunahitaji tuwafunge. Ushanielewa sijui? Tunahitaji kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo Prisons kesho wakipata hata sare washukuru Mwenyezi Mungu. Ila ninachopenda kuambia waje uwanjani. Mpira ni dakika 90, sawa? Kesho hatuhitaji kumsikia mtu sijui anavunjika kiuno, sijui mguu, sijui kichwa, sijui nini, hatutaki. Kesho njooni tucheze mpira. Tunajua Prison ni wanajeshi, si ndio? Wao wacheze kijeshi jeshi, sisi tutacheza kinyuki nyuki. Tutakutana pale uwanjani katikati, dakika 90 zinaamua, nyuki wa Tabora tunaondoka na pointi 3, na najua wachezaji wao wananisikiliza. Watakuja ili wa black tuseme tukamprovoke yule mama. Ameongea sana. Nyie njooni kesho mniprovoke, mfanye nini, lakini make sure kwamba nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Basi tumenunua la nini? Si tumeinvest basi la milioni 500. Tupande ndege ya nini? Ndege tutapanda tukienda kushiriki kimataifa. Ushanielewa? Lakini sasa hivi hatufikiri kuhusu kupanda ndege. Na sio kwamba eti hatuwezi. Kwa maana kama tumeweza kununua gari la milioni 500, tunashindaje kupanda ndege? Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatushindi. Milioni 500 ukigawanya kwa mechi ambazo zinahitaji kupanda ndege, ina deserve na hela na chenchi na bakiza. Si ndio? Na chenchi yangu tunahitaji tutumie brand ya Tabora kwa maana ya basi letu. Lile basi pale tumetangaza kabisa nyuki unamuona pale, sawa, nembo ya Tabora. Tukipanda ndege saa ngapi watu wataliona basi letu? Saa ngapi watu watajua kwamba Tabora si tuna basi ambalo unaweza ukatembea? Kwanza wachezaji wewe huwezi kuchoka, ushanielewa sijui. Kwa hiyo sisi hicho kitu ndege tutapanda, lakini tukienda kimataifa. Lakini kwa sasa hivi tunaitangaza kwanza basi letu la milioni 500. Tunataka kila ambapo tunapokwenda watu watujue kwamba Tabora tuna basi.